Unapewa hela ndogo usichukue. Kitendo cha kuchukua mzigo wa mtu, yaani ngoja nitoe mfano huu. Yaani kama wewe, mimi nimekupenda wewe, sawa? Yaani mfano nimekupenda, nimekupiga vezi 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 pa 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 pa, ukakaa kibra. Kesho yake ukanambia Magoti, sina ruku, nikakuchapa 50. Ina maana ninachokuwa nakupa 50, sinajua ni ishu yangu, si ndio? Si ndio? Nikakaa nikakaa nikakaa, ukanambia Magoti, sina mboga leo, nikakuchapa 20. Zile hela nazotoa najua nawekeza, si ndio? Nimekaa nimekaa nimekaa, ukanambia jamani Magoti, hapa nyumbani nina shida, mama naumwa mbavu, nikakuchapa laki. Mimi naandika tayari ameshakula 170,000 yangu, na mimi navuta upepo, si ndio? Nikakaa nikakaa nikakaa, ukanambia Magoti, simu nayotumia kioo kimepasuka, nitafutia Samsung jamani, mshikaji wangu, najua ishu yangu. Nikajichanga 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 nikajichanga, 300,000 Samsung pa. Baadaye sasa na mimi najikusanya, nasema halo, mambo jamani, weekend niko free, Jumamosi njoo saa 4 unitembelee. We nani aje? Mtu mwenyewe mfupi nikupeleke wapi? Naomba unikome. Sasa kama mimi mfupi, pesa zangu kuziona ni fupi, kwa nini ulikula hela yangu ya ruku? Kwa nini nilikupa pesa yangu ya mboga? Kwa nini ulichukua simu yangu? Kama hupendi vitu vya mtu usile vyake. Umenielewa? Sio hapo ndo umenielewa, si ndio? Kama humpendi mtu usichukue chake. Kila mtu akae na chake. Mimi mfupi nikae na ufupi wangu na pesa yangu, na we mrefu na urembo wako kaa na uzuri wako. Lakini ukichukua pesa ukapiga ikaisha, baadaye ukazunguka ukasema bwana ile pesa uliyonipa haitoshelezi na mimi. We hama, ondoka kwenye eneo lake. Tumeelewana? Nafikiri hapo nimesomeka. Mama, kama umpendi mtu usile hela yake. Kitendo cha kuchukua hela yake, najua mimi nimeshakubaliwa. Na jamaa anajibana, anaachia, anajipigana na koki pikipiki, anazunguka kuna mkana, mara amefanya barua, anasema ishu yangu tena. Siku ya siku namwambia mfupi, we hapo ndo nasikia umepigwa roba ya kazi mzumbu oi. Dada, umenielewa? Kama ulikula pesa yake, unapisha mchakato mwingine, unaendelea kufikiria kuongezea. Na umeshaira, hamna namna, inabidi ukubali.